يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujazungumza yale ambayo tumeatiliania kuyazungumza, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, ajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awalipie madeni yao, wenye makero dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, na sisi ambao tuko hai ukifika wakati wetu wa kuondoka duniani Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah. Ndugu zangu Waislamu, katika matukio ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza, moja ni tukio la kuzaliwa Mama Maryam na kulelewa kwake na mpaka kumzaa Nabii Isa. Hili ni tukio limeelezwa ndani ya Qur'ani katika aya mbalimbali. Qur'ani imetuambia mamake Maryam aliweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinipa mtoto nitamtoa fi sabilillah, iwe kazi yake ni kuitumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Baitul Maqdis, hii ambayo iko Palestina, iko Palestina. Basi alitoa nadhiri akipata mtoto amweke kazi yake ni kuitumikia nyumba kama ile.
Lakini wanaotolewa fi sabilillah, wanaowekwa wakfu kwa lugha nyingine, ni watoto wa kiume. Mama alitarajia kuwa atazaa mtoto wa kiume, na ndiyo maana akaweka nadhiri, akipata mtoto atamuweka wakfu. Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, wakati mwingine Waarabu husema tajri riyahu bima la tashtahi as-sufunu, wakati mwingine upepo huvuma tofauti na vile jahazi inavyotaka. Kwa waliosafiri baharini, hili ni jambo walijua. Waweza kuwa wapasua watakwenda hivi na upepo haukusukumi, upepo wa kuregesha nyuma. Mtoto aliyezaliwa ni wa kike. Mama akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimezaa mtoto wa kike, walaisa dhakaru kaluntha, na mtoto wa kiume ni tofauti na mtoto wa kike. Wa inni sammaituha Maryam, jina lake nimemuita Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani arrajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, Mwenyezi Mungu akampokea mama Maryam kwa kabuli njema. Wa ambataha nabatan hasana, akamkuza makuzi mema. Wakafalaha Zakaria, aliyemlea Maryam ni Zakaria. Kwa nini alimlea yeye? Ni kwa sababu wale waliokuwa wakiitumikia nyumba Baitul Maqdis walikuwa wateta, kila mmoja ana lazima Maryam amlee yeye kwa sababu ni mtoto wa kiongozi. Wakakubaliana waende kwenye mto wa Urdun ambayo kwa leo ni Jordan, waende kwenye ule mto, kila mtu achukue kalamu yake aitupe ndani ya mto. Yule ambaye kalamu yake haitozama itaolea juu ya maji, huyo ndiye atakayemlea nani? Maryam. Na ikabahatika kalamu zote zikazama, kalamu iliyoolea ni ya Nabii Zakaria, na ndiyo Qur'ani yasema wakafalaha Zakaria. Hizi zote ndugu zangu mimi sisitaki. Mahali ninapopataka katika hutuba yetu ya leo ni kuanzia kipande hichi, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Nabii Zakaria alimjengea Maryam, alimjengea kijimihrabu. Zamani na sasa mihrabu ni tofauti. Leo sisi ukitaja mihrabu watu waelewa ni hichi kibula, na hii ni kwa sababu hizi lugha wakati mwingine huja zikabadilika. Wakati mwingine lugha zamani hutumika namna nyingine, kisha baadaye zama zikitangulia hutumika kwa namna nyingine. Na ndiyo katika usulul fiqhi ikawa mwasoma kuna al-urfu, kuna al-istilahu ash-shar'iyyu, kuna al-istilahu al-lughawiyu, kuna al-istilahu al-urfiyyu. Kilma chaweza kuwa zamani chatumika namna nyingine, kisha kila ulimwengu ukitangulia kilma kile kile kikabadilika kikatumika na maana mengine. Kwa hivyo kwenye Qur'ani ukisoma mihrab ya Mama Maryam aliyotengezewa na Nabii Zakaria, ukisoma mihrabu ya Nabii Daudi ambayo malaika walikuja wakaingia, Mwenyezi Mungu asema idh dakhalu ala Dauda fafazia minhum, waliingia kwenye mihrabu yake. Usije ukafahamu kwamba mihrabu ile ni hichi kibula. Hapana, mihrabu kwa zamani ni chumba maalumu ambacho huwa kiko juu kidogo. Ndani ya chumba kile mtu hujihusisha kufanya ibada. Ndicho chumba alichotengezewa Mama Maryam. Katika chumba hichi hakuna anayeruhusiwa kuingia cha Maryam. Aliyekuwa akiingia ni Nabii Zakaria peke yake, na Nabii Zakaria haendi kuzungumza naye, ni ampelekee maji, ampelekee chakula, ampelekee haja zake.
Na mambo mfano wa hayo. Sasa Qur'ani yasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Kullama yafidisha kitu ambacho kwamba kimefanyika mara nyingi, si mara moja. Kila Nabii Zakaria akiingia katika mihrabu ya Mama Maryam, humkuta Maryam ana kikapu, kama tafsiri inavyosema. Katika kikapu kile kuna matunda, matunda ambayo siyo yeye aliyoyaleta na hakuna mwingine anayeruhusiwa kuingia ili aseme ikiwa si mimi niliyoleta, pengine ni fulani ndiye aliyeleta. Tafsiri wanasema alikuwa akiyaona matunda kwa njia ya karama. Karama, karama, karama. Tukisikia karama, karama, karama ziko. Karama ziko. Kwa mitumi huwa ni muujiza, kufanya jambo ambalo si la kawaida. Akilifanya mtumi huwa ni muujiza, likifanywa na mtu mwema huwa ni karama, likifanywa na mtu matata muovu. Sasa hivi akaja mtu matata matata akafanya mambo ya maajabu maajabu, haiitwi karama, huitwa istidraji. Usio kwa na mtu hata kuswali haswali ukasema fulani ana karama. Hakuna wali asiyeswali, hakuna wali afanyaye madhambi, ndio kawaida hii. Wanasema akiingia alikuwa akiona matunda ambayo si msimu wake. Kwa mfano, akiingia wakati wa baridi alikuwa akikuta matunda ya wakati wa joto, na akimtembelea wakati wa joto humuona kwenye kikapu ana matunda ya season ya baridi. Kwa kuwa Nabii Zakaria ndiye mlezi na hastahiki Maryam kupata kitu chengine, hastahiki Maryam kupata kitu ila kupitia yeye, kwa sababu ndiye anayeingia. Nabii Zakaria alichukua jukumu la mzazi kwa mtoto wake, akamuuliza, anna laki hadha, haya matunda haya ninayokuona nayo umeyapata wapi? Maryam akajibu akamwambia, huwa min indillah, haya matunda yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Nataka hichi kipande, ya Maryamu anna laki hadha. Twende katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, kisha tuunganishe kati ya hii aya na hadithi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema hivi: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mtunga na kila mmoja wenu siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa kuhusu kile alichokuwa akikitunga. Kwa lugha nyingine, kila mmoja katika nyinyi ana jukumu, kuna kitu ambacho kwamba yuwakisimamia. Siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa kuhusu kile unachokisimamia, ulikisimamia namna gani? Kisha Mtume akapambanua, akayachukua majukumu makubwa akayaleta mpaka yakawa madogo. Au Mtume aliyagawanya majukumu akasema atakayeulizwa si mwenye majukumu makubwa peke yake, hata mwenye majukumu madogo. Mtume akasema fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Imamu, na nikisema imamu sizungumzi imamu anayeswalisha. Imamu twazungumzia urfi ya zamani, kiongozi wa Waislamu au khalifa wa Waislamu, kadhi wa Waislamu. Mtume hasema ra'in ni mtunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, siku ya Kiyama ataulizwa kuhusu wale aliyokuwa akiwasimamia. Kisha Mtume akashuka chini. Nikisema khalifa maana yake ni mtu antawali watu wote. Kisha Mtume akashuka chini akasema warajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanamume ambaye ana mke ana watoto.
Yeye pia ana majukumu na atakwenda kuulizwa kuhusu majukumu yake, mkewe, watoto aliwaangalia namna gani. Kisha Mtume akashuka tena chini. Mwangalie Mtume alivyogawanya majukumu. Kila mmoja amemgawanyia majukumu kulingana na ukubwa wake na uzito wake. Akasema walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, mkeo ndani ya nyumba yeye pia ana majukumu yake, ana usimamizi wake. Atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu wale aliokuwa akiwasimamia. Mtume hakutosheka, hakumwacha mke, akashuka na yule wa chini kabisa. Mtume akasema wal khadimu ra'in fi baiti sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, yule mfanyikazi wako wa nyumbani yeye pia ana majukumu yake, na siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa kuhusu majukumu. Hadithi hii ndugu zangu, musende mukasema watakaoulizwa siku ya Kiyama ni maustadhi. Mkiona maasi yafanyika mukasema mambo ya maustadhi hawa hawakatazi, watakwenda kuulizwa wao. Nyinyi mwaona katika hii hadithi kuna aliyeachwa? Maustadhi wataulizwa na wewe utaulizwa, lakini kila mmoja ataulizwa kwa yale majukumu ambayo yako katika shingo yake. Sasa ukiangalia aya ya Maryamu anna laki hadha, na ukiangalia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, twasoma nini katika aya hii na hadithi? Twasoma ya kuwa miongoni mwa majukumu ya mzazi kwa mtoto wake, miongoni mwa majukumu ya mzazi kwa mkewe ni kumuuliza anapomuona na kitu ambacho siye yeye aliyekileta, ni jukumu lake amuulize hichi kimetoka wapi. Ndiyo Qur'ani. Alimamu Sha'rawi wakati akizungumza hii aya ya Maryamu anna laki hadha, asema ni mabdaun asasiyun, ni msingi ambao kwamba ni thabit katika malezi ya ndani ya nyumba. Ikiwa leo mathalan matumizi niliyoacha nyumbani, nina hakika matumizi niliyoacha ni kiasi cha kupikiwa wali na kijisamaki kidogo kidogo kimoja kimoja, kwa sababu nimeacha mapeni kidogo. Lakini nilipofika nimeona biriani na nimeona mafruti, nimeona mazagazaga yamewekwa katika sufra, na wakati matumizi niliyoacha si ya kununua vitu vile, majukumu yangu mimi kama mume, majukumu yangu mimi kama baba, niulize anna laki hadha, haya mazagazaga yantoka wapi? Sikuketi nile niseme alhamdulillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. La, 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 la. Mke wangu si mama Maryam, binti yangu si binti ya Mtume. Ni lazima nijue, je, ni kile nilichokitoa au kuna mkono mwingine ambao wafanya kazi? Suali liliyoko ndugu zangu, je, Bwana Mtume Muhammad alikuwa akiwauliza maswahaba hichi chatoka wapi? Naam, nitachukua baadhi ya mifano ya Mtume, baadhi ya mifano ya Saidina Abubakar, baadhi ya mifano ya Saidina Umar, kisha nitagura nimalizie na siku ya Kiyama. Tukifika siku ya Kiyama itakuwa tumemaliza mazungumzo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana ada ya kuwauliza masahaba. Siku moja Saidina Abu Huraira njaa ilimshika usiku, njaa imembana vizuri na hajui chakula atakipata wapi. Sayyiduna Abu Huraira akaketi njiani, asema namuotea yoyote atakayepita, pengine atanishika mkono nikapate kitu nyumbani. Akapita Saidina Abubakar. Sayyiduna Abu Huraira kumwambia Saidina Abubakar kwa anasikia njaa, hakumwambia, alimwambia kuna aya kwenye Qur'ani nimeisahau. Hii aya yasema, asema sina aya niliyosahau, lakini nataka Abubakar aelewe kuwa anasikia njaa, anambie twende nyumbani.
Lakini nimejaribu kujikumbusha. Akanambia basi endelea kufikiria, mimi nenda zangu. Akaniacha na njaa yangu. Akapita Sayyiduna Umar, nikamfanyia vile vile na aya, nikajaribu kujikumbusha, lakini sina lengo la aya, natafuta mahali pa kupata hilo tonge. Sayyiduna Umar naye akanambia endelea kufikiria hiyo aya, mimi naenda. Asema nikaona watu wawili hawa mimi nishawakosa. Ghafla akatokea Bwana Mtume Muhammad. Mtume alipokuja, Sayyidina Abu Huraira akaanza, ya Rasulullah, kuna aya kwenye Qur'ani, aya aya. Mtume akamuelewa, hakuna aya, hakuna chochote. Akamwambia njoo, ilhaqni, nifuate. Akaenda naye mpaka kwa mmoja kati ya wakeze, na Mtume yuwazijua nyumba zake, na Mtume amekwenda, si kwamba yuwajua kuna kitu. Mtume huenda akauliza kuna chochote. Mtume alipoingia, katika hadithi haikutajwa ni nyumba ya mke gani, lakini Mtume alipoingia kwa mmoja katika wakezi aliuliza kuna nini? Mkewe akamwambia kuna maziwa, jagi la maziwa limeletwa. Mtume kabla ya kunwa wala kabla ya kumpa huyu ambaye atafuta aya, Mtume alimuuliza mkewe, min aina hadha laban, haya maziwa yametoka wapi? Haya maziwa yametoka wapi? Mkewe akamwambia Mtume, ya Rasulullah, fulani ameleta, asema zawadi yako. Roho ya Mtume ikatulia. Mtume akamwambia Abu Huraira, nenda ukawaite ashabu sufa. La haula, maziwa yenyewe ni jagi moja, ashabu sufa ni karibu watu 400. Abu Huraira akasema nishaumia, jagi moja nilitarajia nitapewa mimi ninwe lote, sasa nimeambiwa nikawaite watu wa msikitini ambao hawana mahali pa kushukia, takriban watu 400, litatosha vipi hili? Lakini ni amri ya Mtume. Akenda akawaita, wakaja. Akatarajia kwamba wale walipokuja wa kwanza kuambiwa kunwa atakuwa nani? Ni yeye. Anwe yakiisha, sasa kila mtu ya rabbi nafsi. Mtume angamwambia Abu Huraira, chukua, wape wenzako wanwe. Akaona mtihani mwingine huu. Saidina Abu Huraira asema nikachukua nampa mmoja mmoja, hunwa mpaka akatosheka yeye. Nikilichukua jagi, Mtume hunambia mpe mwingine. Mimi natarajia baada ya yule nitaambiwa nini? Kunwa wewe, lakini huambiwa mpe mwingine. Asema watu 400 wote wakanwa. Mpaka ilipomalizika, Mtume akalishika lile jagi akalichungulia, bado maziwa tele. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaambia Saidina Abu Huraira, tumbakia mimi na wewe. Ni kama Mtume amuuliza, sasa nianze mimi uanze wewe? Akamwambia haya, kunwa. Abu Huraira akanwa, akanwa, akanwa. Akamwambia Mtume tosha. Mtume akamwambia ongeza. Akanwa mpaka akamwambia Mtume tosha. Mtume akamwambia bado, ongeza. Akanwa mpaka mara ya tatu, akamwambia Mtume tosha. Mtume akamwambia ongeza. Akamwambia Mtume sina tena mahali pa kuyatia maziwa mengine. Mtume akamwambia hanipe. Mtume alipokunwa yeye akashiba, maziwa yakaisha. Sallu ala habibikum. Ushahidi wetu katika masala haya si Abu Huraira kunwa maziwa, tumeimaliza tu hadithi. Lakini ushahidi wetu, Mtume ameingia kwa mkewe, ameona maziwa na si yeye aliyeyaleta. Swali la kwanza Mtume ameuliza nini? Ameuliza min aina hadha laban, haya maziwa yametoka wapi? Alipoambiwa yalipotoka, ndiyo Mtume akanwa. Huo ni mfano wa kwanza. Sayyidina Bilal amemletea Mtume tende nzuri nzuri ajabu. Mtume kabla ya kuzila, amwambia Mtume hii ni zawadi nimekuletea. Mtume kabla ya kuzila alimuuliza Sayyidina Bilal, min aina hadha tam, hizi tende uzipata wapi? Si kwamba Mtume anashaka na Bilali, lakini yataka kujua masdari ya tende unzipata wapi. Bilali akamwambia Mtume, ya Rasulullah, lile shamba letu la za tende mbaya mbaya, kwa hivyo nimechukua pishi mbili ya zile tende zetu mbaya, nikamfuata mtu nikambadilishia, nikampa pishi mbili, yeye akanipa pishi moja ya tende nzuri, na ndio hii nimeichukua nimekuletea. Mtume akasema awwa awwa, ainu riba, ainu riba. Hiyo ndio riba yenyewe. Ukisikia riba, riba ni hiyo, riba riba ni hiyo. Akamwambia safari nyingine, chukua tende zako mbaya, ingia nazo sokoni, uza, chukua pesa, kisha nenda ukanunue tende nzuri.
Hiyo itakuwa si riba, sababu itakuwa ni biashara. Lakini ushahidi wetu, Mtume alifanya nini? Aliuliza zatoka wapi hizi? Kwa hivyo ukisoma mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utaona Mtume alikuwa akiuliza hichi chatoka wapi. Haikuwa kwamba Mtume akiletewa alikuwa akitumia tu, Mtume akiletewa yuatumia tu. La, Mtume alikuwa akiuliza. Na si mifano miwili, tutapiga mifano kidogo kidogo kwa sababu ya kuchunga wakati. Lakini mambo mangapi Mtume alikuwa akiuliza sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mafundisho haya Bwana Mtume Muhammad ndiyo walioyarithi maswahaba wake watukufu, ikiwa wa kwanza wao ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Sayyidina Bakar ilikuwa ni ada yake, alikuwa na mtumishi wake ambaye ndiye anemtungia wanyama wake na mifano kama hiyo. Kila akimletea chakula Sayyidina Bakar ilikuwa lazima amuulize chatoka wapi chakula hichi. Safari moja akasahau. Yule bwana alipomletea chakula Sayyidina Bakar akasahau, akachukua tonge moja akalitia mdomoni, akatafuna, akameza. Kisha akamuuliza chatoka wapi hichi? Yule akamwambia, kuna bwana fulani ambaye twamdai, nimekwenda ili anilipe, alipe ile pesa nikufanyie chakula, lakini amesema hana. Nikapita nikakutana na watu ambao zamani walikuwa wataka mambo ya uganga uganga, mambo ya kupigiwa pigiwa vijiramli ramli hivi. Na mimi sijui mambo ya uganga wala ramli, lakini nilijaribu tu kuwapigia pigia, yani nilifanya mazingaombwe mazingaombwe fulani, yale mambo yakapita yakafanyika vizuri kama walivyotaka. Sasa leo waliponiona wamenambia tukupa ile bakshishi ya yale uliyotufanyia siku zile. Kwa kuwa kule nimekosa zile senti tunazodai, nikaona hizi senti tumepata, wacha nikanunue chakula, ndicho hichi ambacho wala. Sayyidina Abubakar akamwambia la haula, ushanilisha haramu. Sayyidina Abubakar akaanza kutia kidole mdomoni akitapike, kila akitia kidole hakitoki. Ni tonge moja, si kwamba amekula akashiba. Akaambiwa ya khalifata Rasulillah, tonge moja. Akasema ni kweli ni tonge moja, lakini nimemsikia Mtume akisema kullu jasadin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Nimemsikia Mtume akisema mwili wowote, hii nyama hii, nyama yoyote ambayo imemea katika mwili kupitia chakula cha haramu, basi hii nyama yastahiki zaidi kuingia motoni. Kwa hivyo sitaki hii nyama yangu iongezeke kupitia hili tonge moja. Akaambiwa basi hakitoki mpaka unwe maji na utie na kidole. Ikabidi anwe maji akatia kidole mpaka akalitoa na hilo tonge. Akasema alhamdulillah. Ushahidi wetu uko wapi ndugu zangu? Aliuliza Sayyidina Bakar, aliuliza min aina hadha at-ta'am, hichi chakula chatoka wapi? Twende kwa khalifa wa pili Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yeye mifano yake ni ajabu zaidi. Sayyidina Umar mifano yake ni ya ajabu zaidi. Ameletewa maziwa na mfanyikazi wake. Alipokunwa tama la kwanza, akamwambia yule mfanyikazi, haya maziwa ni ya haramu. Sasa jiulize alijua namna gani? Kisha mtu uketi huku mjinga mjinga fulani akawatukana maswahaba wa Mtume, akawafanya maswahaba wa Mtume hawana chochote, hawana watu wameishi na Mtume. Ndugu zangu, hawa ni watu Mungu amwachagua haswa waishi na Mtume, wapende wasipende, maswahaba wetu ni watukufu. Na mimi nazungumza kama kuna Shia hapa, shori yake akasirike mwana kukasirika, lakini nazungumza kitu ambacho mimi naamini, nazungumza kitu ambacho nikifa leo mujue akida yangu ni kuwa maswahaba wa Mtume ni watukufu. Sayyiduna Umar ameonja maziwa, amwambia mtumishi wake, haya maziwa ni ya haramu, nieleze ametoka wapi? Mtumishi amwambia, yule ngamia wako ninayekukamulia maziwa kila siku, nilipomfuata kutaka kumkamua alikimbia, nikaona ngamia katika ngamia wa sadaka, ngamia wa Waislamu, nikaona mmoja ana maziwa, nikaenda nikamkamua nikakuletea. Sayyidina Umar akamwambia, tama tu limenijulisha kuwa ni haramu, yaondoshe, siyataki.
Lakini aliuliza yatoka wapi? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka mkewe ameingia nyumbani kwake siku moja akaona busati tamfasa, busati zuri, sio kubwa, ni kiasi cha dhiraa na shubiri. Dhiraa ni hapa mpaka hapa, kwa hivyo ilikuwa ni kiasi cha dhiraa na shubiri moja, maanake sio zulia kubwa, lakini zulia zuri limewekwa pale chini. Sayyiduna Umar hakulinunua yeye, akamuuliza mkewe Atika bintu Yazid, akamuuliza hili zulia latoka wapi? Mke akamwambia nimeletewa zawadi na nani? Akamwambia na Abu Musa al-Ash'ari. La haula, mwanamume amletea zawadi mke wangu. Maona hatara kutauliza hii. Yani huwaje wewe untoka hapo uenda nyumbani kwangu wampa zawadi mke wangu, sio nipe mimi nipeleke nyumbani? Sayyidina Umar akalikunja ile zulia akampiga mkewe la kichwa mpaka nyele zikamfunguka funguka. Kisha akafungua mlango akamwambia wale walioko pale nje, nileteni Abu Musa al-Ash'ari. Akamwambia tena mleteni hali ya kuwa mamburuta, wa atibuhu. Akaletwa Abu Musa huku yuaburutwa mbele ya Sayyidina Umar. Alipofika mbele ya Sayyidina Umar, Sayyidina Umar akamuuliza, he, lintoka wapi hili zulia? Akamwambia mimi nimefanya biashara, nimeona nzuri nikamletea mkeo. Akachukua akampiga nalo la kichwa. Kisha akamuuliza, kuanzia lini wawapa zawadi wake za watu? Kuanzia lini? Abu Musa akitaka kusema alichukua mpiga nalo la kichwa, amwambia niambie, kuanzia lini ukichukua zawadi wapelekea wake za watu? Akitaka kusema yuo mpiga nalo la kichwa, kisha akamwambia lichukue uondoke nalo, sitaki kuliona hapa. Waonaje kama ni sisi ufika nyumbani umeona kizulia kizuri, alhamdulillah, mke wangu ana maarifa huyu. Mke wangu ana maarifa, mimi nisipoleta yeye. Oweni wake wenye akili, sio kuwa mke ambaye ankaa ndani ya nyumba mpaka chumvi lazima akuombe pesa. Oa mke ambaye kama wewe ushindwa kuleta chumvi, yeye aweza akaileta chumvi. Wewe ukishindwa kutoa school fees, yeye atalipa school fees. Haya ndio maisha tunayodanganyana sisi. Kwa hivyo ukiingia ndani ya nyumba ukiona kijizulia, ukiona chakula kizuri huulizi, kwa sababu wewe imani yako ni kwamba mke wako ni fighter. Sio wanawake wale wa kutoka mashambani, akija kazi yake ni kupaka maepiko na kupaka marangi ya midomo, akae tu, babake fulani nataka shilingi 5 ya chumvi, hata kuzumbua shilingi 5 hajui. Si ndio maisha yetu hao ndugu zangu? Au pengine nazua. Ndio maisha tunayoishi, na mimi ni mmoja katika nyinyi katika matatizo haya. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ameketi amuona mkewe Umm Kulthum binti Ali, binti Sayyidina Ali. Huyu Sayyidina Umar ambaye Mashia humtukana, katika wakeze mmoja ni binti ya Sayyidina Ali aitwa Umm Kulthum. Amemwona mkewe Umm Kulthum, imekuja chupa ya mafuta mazuri, chupa kubwa, ndani kuna pesa. Ilikuwaje? Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu aliletewa zawadi na mfalme wa Rum. Sayyidina Umar akaamrisha kununuliwe mafuta mazuri, apelekewe, akaamrisha kuchukuliwe zawadi, apelekewe mfalme wa Roma. Kama ile tabadulu sadaka, ile urafiki, waniletea na kuletea. Mke wa Sayyidina Umar Umm Kulthum akaona kwa kuwa mfalme wa Roma ana mke, akenda akakopesha shilingi moja, dinari moja, akanunua mafuta mazuri, akayatia katika chupa, kisha akampa yule aliyetumwa na Sayyidina Umar kisiri, akamwambia ukifika Roma, hii uliopewa na mume wangu ni zawadi ya mfalme, mke wake mpe haya mafuta, mwambie ametoka kwa mke wa Umar. Yule mke wa yule mfalme wa Roma, ili na yeye kulipa hisani, yale mafuta aliyagurisha, akachukua kichupa kile kile akakijaza pesa, akakifunga vizuri, akampa yule yule, akamwambia mpelekee, mwambie na mimi zawadi yangu nimemletea. Sayyidina Umar akiingia akaona senti za hesabiwa, akamuuliza mke wake, zintoka wapi senti hizi? Mke akamueleza kisa, akamwambia nimekwenda nikakopesha amri kadha kadha kadha.
Ah, ni hivyo. Akamwambia haya, toa ile shilingi yako uliyokopesha ndio ukalipe. Hizi nyingine naletewa zawadi. Akamwambia zitaingia katika mali ya Waislamu hizi, si zako. Na akampokonya zote akazitia katika mali ya Waislamu. Alipoingia nyumbani kwake Sayyiduna Umar akaona halua, halua. Akamuuliza mkewe, na halua inatoka wapi? Mke akamwambia, yale matumizi unayonipa huwa na bana shilingi shilingi visumni sumni. Sasa nimetamani halua, nimekwenda nikanunua, lakini senti zile zile ambazo wanipa. Sayyidina Umar akamwambia, Masha Allah, yeye nakupa matumizi mengi mpaka mengine yabakia, kiasi cha kwamba ukitamani kununua halua wanunua, wakati huko nje kuna watu tele cha kubakisha hawana. Kuanzia leo matumizi yako nitayapunguza, kile nilichokuwa nikikizidisha nitakitia katika mali ya Waislamu. Mifano ya hadala, mifano ambayo kwamba wewe mwenyewe ukiiangalia utashangaa. Basi wakamu wakamu, hawa ni wakeze, nenda kwa watoto wake, nenda kwa watoto wake. Alipoingia sokoni akaona ngamia wazuri wauzwa, akauliza hawa ngamia wa nani? Akaambiwa wa mtoto wako Abdullah. Akauliza huwa walisha wapi? Akaambiwa huwa walisha pale wanapolisha ngamia wa Waislamu. Akamuita mtoto wake, akamuuliza hawa ngamia umewatoa wapi? Akamwambia aliwanunua. Akamwambia ikiwa mbako, mbona usende kuwalisha kando ukawalisha pamoja na ngamia wa Waislamu? Kabla nilikuwa nataka wanao pia wapate malisho mazuri. Akamwambia la, wewe lengo lako ulitaka yule mtunga mbuzi wetu wa Waislamu tunayemlipa, ulitaka akiwashika ngamia wako akiwaona aseme hawa ni ngamia wa mtoto wa Amirul Mu'minin, kwa hivyo awafanyie bidii, nenda ukawauze, kisha uchukue ile ile rasilimali yako ulionunulia, ile faida utakayopata niletee. Akaitia katika mali ya Waislamu. Basi namna hiyo ndugu zangu ndivyo alivyomfanyia mtoto wake Ubaidullah, mpaka maswahaba wakaingilia kati, ya Amira al-Mu'minin, mtoto wako amfanya biashara. Akamwambia basi ninakuhurumia, nitazigawanya nusu kwa nusu, nusu chukua wewe, faida nusu nitaitia kwa Waislamu. Huyu ndiye Sayyidina Umar. Lakini muangalie, alikuwa akiuliza hichi kimetoka wapi, hichi kimetoka wapi. Mtume Muhammad alayhi salam aliwahi kutuma jeshi. Mtume aliwahi kumtuma mtu aitwa Ibn Lutbia, akamwambia nenda sehemu fulani ukaniletee sadaka. Yule bwana alipokuja na sadaka, alikuja na mafungo mawili, kubwa na dogo. Mtume akamwambia Mtume, ya Rasul, hili kubwa ni lenu hili. Mtume akamwambia, na hili dogo latoka wapi? Akamwambia hili nimepewa zawadi huko. Mtume akasimama kwenye mimbar akasema, nyinyi mna nini? Mimi mtu namtuma aende akakusanya sadaka ya Waislamu, kisha akija unambia hii ni yangu, hii ni yenu, hii ni yangu, hii ni yenu. Si uketi kwenu uwaone hawa watu kama watakuletea. Mtume akampokonya mali zote akazitoa kwa Waislamu. Sasa ndugu zangu, hii ndio mifano na hii ndiyo hali ambayo ukisoma tarikhi utaona walikuwa wakiuliza viongozi zamani, hichi kimetoka wapi? Kwa sababu ikiwa si wewe uliyeleta, ni nani aliyeleta? Ndugu zangu, wallahi hatuishi vizuri, si nyinyi, lakini na mimi pia ni mmoja wenu. Ikiwa hatuishi vizuri, nazungumza kwamba ni sote. Huwaje leo binti yako ana simu kubwa ambayo wewe baba hata huijui yaanza vipi, wacha kwamba ina password, ana kipandikizi cha simu, lau yakupa wewe baba hata hujui utaanza namna gani, lakini humuulizi, mwanangu, hii simu umeipata wapi? Huwaje mkeo ndani ya nyumba kila siku yuwabadilisha mabuibui, leo yuwavaa hili, kesho yuwavaa lile, mabuibui ya thamani, mabuibui ya 10,000, mabuibui ya 15,000, mabuibui ghali. Na wewe ukiingia na ukitoka na mkeo, buibui sio ile ulinunua, lakini washindwa kumuuliza mkeo hili buibui latoka wapi? Na nikizungumza haya, kuna wengine katika sisi hujenga zile fikra, mimi sina shaka na mke wangu bana, kama ustadha ana shaka na mke wake ni yeye. Ehe, ndugu yangu wewe mkeo ni bora kuliko mke wa Mtume.
Si unaambia mkeo ni bora kuliko mke wa Mtume? Mtume ameuliza haya maziwa atoka wapi? Ikiwa Mtume yuauliza, wewe watakuniambia mkeo ni bora sana? Mkeo ni bora kuliko mama Maryam. Maryam ameulizwa anna laki hadha, wewe ni mbora kumliko Mtume. Mbona Mtume ameuliza? Wewe ni mbora kuliko Nabii Zakaria, mbona ameuliza? Wewe ni mbora kuliko Saidina Abubakar, mbona ameuliza? Wewe ni mbora kuliko Saidina Umar, mbona ameuliza? Kwa hivyo nikizungumza haya haimaanishi kwamba hatuwaamini wake zetu. Lakini twazungumza misingi ya Qur'ani, misingi ya Qur'ani. Uliza min aina hadha, hichi kimetoka wapi? Ukishakujua pale kilipotoka, ikiwa waona ni mahali pana uaminifu, ridhika. We muangalie Abu Musa alipomletea mke wa Sayyidina Umar zawadi, we waona ni sawa? Wewe mwanamume uchukue zawadi wampelekea mke wa mtu? Ni zawadi, ni chambo. Kisha na wewe kwa sababu mkeo wamuamini sana, kwa sababu wamuona mkeo ni wali sana, kwa sababu mkeo wamuona ni shekhe sana, wasema mimi nikimuuliza itaonyesha mimi simwamini mke wangu. Masala sio kuaminiana, masala ndiyo mafundisho ya Qur'ani. Angalia siku ya Kiyama, si Mwenyezi Mungu yatujua, na Mwenyezi Mungu kila mmoja katika sisi amjua alikoanza na anakokwenda. Siku ya Kiyama kila mmoja akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu ana maswali manne yataulizwa. Swali la kwanza ataulizwa, umri wako uliumaliza vipi? Miaka 70 80 uliitumia vipi? Swali la pili ataulizwa, ubarobaro wako uliutumia vipi? Swali la tatu ataulizwa, ikiwa alikuwa na ilmu, ilmu yako uliitumia vipi? Swali la nne ataulizwa, mali yako umeipata vipi na uliitumia vipi? Maona min aina, hadithi yasema ataulizwa kuhusu mali, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Ataulizwa mali umeipata wapi na mali umeitumia vipi. Kwa hivyo ikiwa ndugu zangu Waislamu twashikilia misimamo ya kwamba wake zetu ni mawali sana, twashikilia misimamo ya makosa. Wala sisemi hivi kwamba ninatuhumu wake za watu, wala sisemi hivi kwamba ninashaka na wake za watu. Haya ninayozungumza hata mimi pia nastahiki nikiingia nyumbani niwe nikiuliza mke wangu, binti yangu, nikimuuliza hichi kitu chatoka wapi, kwa sababu ndio Uislamu. Leo ndugu zangu Waislamu, kumalizia hotuba yetu, magonjwa yaliyoko ndani ya nyumba ni haya ambayo kwamba twayazungumza, watu kutoulizana. Ugonjwa ulioko kwenye serikali ni huu tunaozungumza leo. Kama kuna serikali fisadi, Kenya ni moja katika fisadi. Sizungumzi kama mimbabil muhabati, ndivyo ilivyo, si mimi tu, watu wote wajua. Kama kuna nchi katika za Kiafrika ambayo ni wafisadi, tena wafisadi walioendelea katika ufisadi, Kenya ni moja yao. Kwa nini nasema hivi? Mtu ataingia kwenye uongozi, baada ya miezi 6 atakuteremshia kipandikizi cha kijumba, kijumba ambacho hakuweza kukijenga miaka 40 na 50 yote aliyoisha. Amezipata wapi? Wakati ukiuangalia mshahara wake na kijumba alichokijenga ni shatana baina al-maghrib wal isha. Ni nini? Hakuna nchi nzuri kama Kenya. Unajua uzuri wa Kenya? Ukipewa uwaziri, ukiiba, ukifutwa, hurudi nyumbani, wapelekwa kwenye kazi nyingine, utaamba ndio ukasimamia KPLC. Yani hapo ndio tunakutia adabu. So ulikuwa waziri ukaiba, sasa tutakutia adabu. Tutakuteremsha kwenye waziri, tutakwambia nenda ukasimamie Kenya Power and Lighting. Ukiiba hali ya kuwa wewe ni waziri, tukikutoa tutakutia adabu. Unajua adabu yako? Nenda ukasimamie posta, shirika la posta lisimamie wewe. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, watawala wote aliyowaweka wote aliwawekea sharti, ikifika wakati wa hija waje Maka wa hiji, kisha waende Madina wakampe hisabu zao. Wewe wajua kule Madina kulikuwa kuna kazi gani? Kukifika na kila mtu wakati yuaja ni lazima aje na watu kutoka kule kwake. Wale watu ndio watakaozungumza.
Atamuita yule mtawala amuulize, ehe, katika huu mwaka mzima mshahara wako nilikuwa nikikulipa kiasi fulani, mpaka sasa pesa zako zote ni ngapi? Yule atamwambia pesa zangu zote ni kiasi fulani. Atafanya hesabu mshahara na pesa yote aliyonayo. Atamuuliza, kulingana na mshahara ninaokupa na matumizi yako, ilikuwa yastahiki uwe na hichi, hichi chengine kintoka wapi hichi? Akishindwa kujieleza, hukichukua akakitia kwenye mali ya Waislamu. Na akimuona na maneno maneno alikuwa akimtandika, alikuwa na kikoto chake dura, kimcharaza vizuri. Na ndio mkisoma katika tarikhi, Abu Huraira alicharazwa. Na watajia majina. Sayyidina Abu Huraira aliwahi kucharazwa kwa kosa hilo. Kwa nini mshahara wako na utajiri wako ni tofauti? Saad ibn Abi Waqqas aliwahi kucharazwa. Kwa nini utajiri wako na unachomiliki ni tofauti? Utba ibn Abi Sufyan aliwahi kupigwa. Hawa wapigwa na Amirul Mu'minin. Aliyepona Sayyidina Khalid, naye pia mpone tundu ya sindano. Sayyidina Umar akamwambia, he, niambie, mbona utajiri wako ni mkubwa? Nasikia huko una ardhi, huko una nyumba, huko, hebu nieleze utajiri unatoka wapi? Akamwambia, mimi ni mtu mujahid, napigana jihadi, napata ghanima, napata ropozi. Sayyidina Umar akamwambia, nieleze, ukikisia utajiri wako ni kama kiasi gani? Akamwambia ni dinari 60,000. Akamwambia sawa, nitaleta mhasibu ahisabu mali zako, ikizidi moja nitaichukua mimi nitie katika mali ya Waislamu, lakini ni zangu ya Amira al-Mu'min. Akamwambia la, ushanambia mwenyewe kwa kukisia mali yako ni dinari ngapi? 60,000. Akapeleka mtu akaihisabu mali ya Sayyidina Khalid, ikatokea yote ni 80,000. Akampokonya 20 akazita kwenye mali ya Waislamu. Kisha akamwambia sikukudhulumu, wewe mwenyewe uliniambia mali yako ni 60,000. Ndugu zangu Waislamu, namaliza mazungumzo yangu nikihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi ndugu zangu, tuishini na hii misingi ya anna laki hadha. Ukimuona mtoto wako wa kiume ana viatu ambavyo si wewe uliyemnunulia, muulize. Binti yako ukimwona na kitu ambacho si wewe uliyemnunulia, muulize. Mke wako ukimwona na kitu ambacho kwamba si wewe uliyemnunulia, muulize. Halifidishi shaka, bali ni Qur'ani ndio inayotufundisha. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.